Tai, lakini ikipangwa tarehe mpya ya mechi, nakwambia majangili hawana ubavu wa kukimbia mechi.
Wamesema wenyewe hawachezi tena.
Hawana huo ubavu bwana wewe, ulisikia huo ubavu ni Simba Sports.
Ah? Bwana.
Tuliambiwa dabi haina vipengele, wakaleta vipengele. Imagine mtu anakuletea kipengele cha mbuzi. Eti gari lilikuwa na mbuzi. Yaani mara watu wana kimo kimoja.
Mara mashehe.
Like seriously. Yaani watu wako serious. Okay, nyinyi vibouncer mmekaa hapo, mnaogopa mbuzi. Yaani mbuzi haya wale mabouncer wote, mbuzi wangewafanya nini?
Wazee wana kimo kama chako Kai.
Eti wazee wafupi. Hivi imagine sasa mzee mfupi na bouncer. Kama yani watu yani wachawi ni wachawi tu. Yaani watu wamekalia uchawi kama ambavyo wao wanaloga ndio wanajua kwamba kila mtu anaweza kuloga. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kinatokea sasa hivi.
Alafu cha kushangaza mwezi mtukufu.
Eti si mnaona? Yaani wale hawajiamini. Wao unasema unalinda uwanja. Ina maana mimi nikiingia muda wote uwanja unakuwa nao wewe. Sasa unaleta kipengele cha nini? Wameleta vipengele wao. Sisi wale kwetu tunaita ni majangili tu.
Kwani wale mbuzi walikuwa na nafasi kwenye mchezo?
Sasa hao mbuzi tukiwaambia watuonyeshe picha wanazo? Yaani hiyo mbuzi wenyewe wametengeneza tu story. Okay, hata kama mbuzi wangekuwepo. Mbuzi anacheza uwanjani? Yani kuna vitu vingine ni vya hovyo kabisa. Yani kuna vitu vingine haviujengi mpira wetu, vinauharibu. Imagine mtu anaenda na imagination kwamba watu wamekuja na mbuzi. Ukiambia muonyeshe huyo mbuzi yuko wapi, hakuna. Imagine mtu anakuambia basi limejaa watu wafupi. Haya, wewe umewaonaje na watu ni wafupi? Na basi liko tinted. Wewe umeonaje kama kuna watu wafupi? Kwa hiyo watu waache kutengeneza story. Hii inapelekea sisi tunakwenda kuharibu mpira wetu. Hatutengenezi brother. Tunakwenda kuharibu kwa sababu leo hii amefanya Simba na Yanga. Ndio majiant kwenye huu mpira Tanzania, si ndio? Kesho atafanya Namungo na Coastal Union. Utamfanya nini? Mtu akigoma kuja uwanjani atapigwa faini. Na mtu akigoma kumzuia mtu asifanye mazoezi anapigwa faini. Kesho pia Coast atamzuia Namungo asifanye mazoezi siku moja kabla ya mechi, si ndio?
Ndio.
Ni kanuni na sheria ndio imeweka. Kwa hiyo tuziheshimu mamlaka, tuache mamlaka zifanye kazi yake. Nimeona yale majarida yao matatu. Umeona alivyo hawana akili. Na hawajawahi kushinda kesi. Mechi ikipangwa tarehe watakuja na watacheza.
Ah?
Hawajawahi kushinda kesi yoyote toka kuanzishwa kwa klabu inaitwa Majangili ama Nyuma Mwiko FC. Hawajawahi kushinda mechi yoyote. Watu toka Young Africa, Young si ni watoto, si ndio?
Vijana.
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 Haya, ukiuliza neno Yanga limetoka wapi watakujibu nini? Hawajui. Toka ianzishwe hiyo klabu yao mpaka leo hawajawahi kushinda kesi yoyote. Hata hii yenyewe hawawezi kushinda.
Sio na
Wataleta tu timu uwanjani kitapigwa. Sasa mwisho wa siku watachagua wao.
Watalainika tu.
Na siku ile tuliwashangaa sana. Umeona alivyo kwamba ujue kwamba ni akili ni wawili. Wametia gari mafuta, wametoka zao Avic Town, wameenda mpaka Mbwe. Na sisi
wanasema wanatafuta.
hatujapenda kwa sababu wamekuja saa 6 mchana, wametafuta nini? Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanataka kutufungulisha.
Wanataka kipigwe saa 10.
Wangekuja saa 10. Si wanajimudu.
Kingepigwa.
Kwa hiyo kama sasa hivi unatangaza sasa kwamba kama wanautaka waje saa 10.
Tunasubiri tarehe mpya ya bodi ya ligi, wataje tarehe mpya, tukutane. Sisi tunachosubiri tarehe mpya. Sisi tumedhamiria safari hii ubaya ubwela, hatucheki na wowote. Wanavyotaka si tunataka. Yaani wakienda kuloga tunaloga, wakiomba Mungu pia sisi wenyewe tunaomba dua.
Okay. Watu wengi wamepata hasara katika ile mechi ya dabi kughairishwa na timu yako ya Simba ndio iliyogomea mechi ile, ilitoa barua kabla siku moja kabla ya mechi yenyewe. Unahisi klabu yako ya Simba iliwatendea haki mashabiki hao?
Nafikiri sio tu klabu ya Simba, klabu zote kwa upande mmoja ama mwingine zilizingua. Yes, na hiyo yote ilitokana na swala la baadhi tu ya watu wa hovyo na wahuni wahuni kuvamia kwenye mpira, wamesababisha mpaka mtu unamzuiaje mtu ambaye ni kanuni yake, ni sheria, anaruhusiwa kwenda kuacha kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni uhuni tu ambao umefanyika ambao hauna afya kwenye mpira wetu. Haikuwa kitu kizuri kwa sababu wafanyabiashara walipata hasara, akiwepo Jessica yule Manji, ni mpambanaji, ni mjasiriamali, maskini ya Mungu amepata hasara, nampa pole. Kwa hiyo haikuwa kitu kizuri, sio tu kupata hasara kwa mashabiki wafanyabiashara, lakini watu wametoka kwa mikoa tofauti tofauti. Lakini pia tumepokea msiba wa mshabiki wa Yanga nafikiri alikuwa. Kwa hiyo binafsi watu waheshimu hizi kanuni, timu zote ziheshimu kanuni. Kanuni ndio zinatufanya tupo kwenye huu mpira sasa hivi. Timu yetu, I mean, ligi yetu inaongozwa kwa kanuni, na sio ligi yetu tu, ligi zote duniani zinaongozwa kwa kanuni. Kwa hiyo binafsi sikupendezwa na situation ambayo limetokea, lakini nimefurahishwa na msimamo wa viongozi wangu na msimamo wa timu yangu, ili siku nyingine vitu kama hivi visijirudie, kwamba ukiona mtu anakuja kufanya mazoezi siku moja kabla ya, ujue amestahili na yuko hapo.
Yeah.
Sababu kubwa mpaka ilipopelekea mechi kuhairishwa wanatajwa ni wale wanaojiita makomando ambao
Sio makomando, ni majangili tu kama majangili wengine. Yaani wavamizi kama wavamizi wengine tu.
na mara nyingi wamekuwa
Hawana tofauti na majangili.
na mara nyingi tumeona wamekuwa wakifanya vitu huko mbalimbali, akiwemo Dr. Mo, shabiki wa Simba Sports Club aliwahi kupigwa kofi hadharani, imeonekana, lakini hakuna hatua zote zimekuwa zikichukuliwa dhidi yao. Hata waandishi kadhaa wamekuwa wakipigwa na hawa watu, lakini hatua zimekuwa zikichukuliwa.
Sio watu sema mlikuwa mkinyanyaswa na majangili. Watu wahuni, hawajui mpira, hawajui wanatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Na ukiona wale majangili wale wa nyuma mwiko wanazuia watu, mara wazuie mazoezi, mara wapige watu, ujue nyuma yake kuna mtu anawatuma. Kwa sababu mtu mwenye na hiyo inatokana klabu yao wenyewe haikukemea hivi vitendo ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo binafsi hatupendezwi navyo. Huu ni mpira, mpira ni mchezo wa fair. Fair play iko wapi? Kwa nini kwenye mpira kuna fair play?
Bodi ya ligi imetangaza itatangaza tena tarehe nyingine ya kuchezwa mchezo huu, na Young Africans wao wamesema hawatacheza. Nyinyi mtakuwa tayari?
Hawana huo ubavu, niko hapa. Hawana huo ubavu. Majangili hawana ubavu wa kuzuia wasicheze mechi ya tarehe mpya itakayopangwa na bodi ya ligi. Niko hapa, tunza hiyo clip.
Nyinyi mpo tayari kucheza hiyo mechi?
Tuko tayari muda wote. Sisi hatuna vipengele, vipengele walivianza wao. Sisi tu wao wameanza, sisi tumemaliza. Ubaya ubwela.
Shukrani sana Kei.
Asante sana.